Mungu we. Pokea sifa e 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 Mungu we. Oh, haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Piga Yesu makofi makofi kwa Bwana.
Ametenda mambo ya ajabu, ametenda mambo ya ajabu. Sio kawaida mtu wa Mungu wewe kupatikana mahali hapa. Baba ametenda mambo ya ajabu. Tukaambiwa ya kwamba tuwe watu wa shukurani. Kweli mimi nimesikia kubarikiwa tangia nilipoingia malangoni pa Bwana, nimesikia kubarikiwa. Watu wa Mungu tuwe na shukurani nyingi mbele za Bwana, maana Mungu anafurahishwa na watu wa shukurani. Biblia inasema ati ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 100 ati ingieni malangoni pa Bwana kwa shukurani na sifa. Tujue ya kwamba sisi tu watu wa Mungu, yeye ndiye aliyetuumba. Sisi tu watu wake na kondoo wa malisho ya Bwana. Hivyo ni kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, yeye ndiye aliyetuumba. Wapendwa, inastahili kumsifu Bwana, inastahili kumshukuru Bwana. Usione mambo makubwa ati Mungu akufanyie. Shukuru tu Mungu ni kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Hiyo imetosha tu kushukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante. Ni baraka kuwa katika nyumba ya Bwana. Hivyo asubuhi ya mchana mwema wa leo nashukuru Mungu ni kwa sababu amenitenda mambo ya ajabu. Kwa jinsi nilivyo ni Mungu wangu amenifanya hivyo. Nataka tu tupate washuhuda wa Bwana. Najua washuhuda hawezi kosa nyumbani pa Bwana.
Wewe una mambo makubwa maneno ambayo Mungu amekutendea.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemichemi.
Hivyo tumefika nafasi nzuri ya kusikia matangazo kutoka kwa karani wa kanisa hili. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Baba wabariki sana, Baba watende mambo mazuri.
Tangazo la tatu ni kwamba siku ya mchungaji. Pia ningependa niwatangazie kina baba masomo ya wanaume ni Jumapili inayokuja tarehe ni 19 mwezi huu wa 7, na ni hapa kanisani, na tutasomea katika jengo letu la zamani. Pale juu ni pazuri sana, lakini ni padogo. Langu siku hii tuifanikishe vizuri.
Watu wa Mungu ni vizuri tuwe watu wa shukrani. Bwana tukuzwe. Tulipokuwa hapa wiki hiyo iliyokwisha hatukuwa na stadi. Bwana tukuzwe. Na leo Mungu amekubali tuwe na stadi ya kuwekelea kamera hiyo. Bwana tukuzwe. Si ni mkono wa Mungu umetusaidia? Ni mkono wa Mungu ulitusaidia, tukasema ndugu wetu aende Nairobi na akuje na stadi. Si imefika? Na kama tumeiona, kwa nini tuseme asante kwa Mungu? Amen. Kwa hivyo hii chombo tunakiweka wakfu mbele za Mungu ili iwe ya msaada kwetu na hata Mungu aone ya kwamba ametusongeza hatua moja mbele. Si Bwana wabariki. Tusimame juu, balitukuzwe. Chombo hiki twakiweka wakfu mbele zako, ukibariki na ukitakaze Bwana, kinapotumika katika nyumba yako Mungu, kiwe kisafi, kiwe na manufaa, kiwe ya baraka kwa watu wako Jehova. Asante Mungu, maana umetuletea. Asante Mungu, umeshughulika. Asante Mungu, maana mkono wako ni wa ajabu, umekuwa juu yetu, na hivyo tuna sababu ya kusema ni asante. Asante Bwana, ukibariki na ukitakaze katika jina la Yesu Kristo.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye.
Bwana ainuliwe. Naamini ya kwamba mko sawa kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kusikiliza neno la Bwana. Sikilize vile Bwana anataka azungumza juu ya maisha yetu. Neno litakaposomwa masikioni petu, Bwana Mungu azungumze na mioyo yetu na azungumze na mawazo yetu ili tukae kulingana na mapenzi ya Bwana. Sasa tutasimama mbele za Bwana ili tuweze kukaribisha mnenaji mchana wa leo aweze kuhudumia kanisa la Bwana kulingana na vile Bwana atakavyomuongoza. Wakati ambapo tunapiga makofi, mnenaji atatembea na haje mahali hapa. Tumshangilie Bwana kwa makofi anapotembea akuja kutuletea neno la Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana, karibu mtumishi wa Bwana, karibu tembea polepole kuja kwenye madhabahu. Ili Mungu azungumze. Tembea polepole mpaka kwenye madhabahu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Baba, Baba, Baba. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Baba, oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, pokea, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Mungu, ni kwa sababu ya kusanyiko hili Bwana, Tazama, wamekuja walisikie neno lako Mungu. Nami mtumishi wako nimesimama mbele zako, nimeomba kibali mbele zako Mungu, Baba ukanisaidie, ukanitia nguvu ili niweze kunena na kanisa lako Jehova. Ni wewe tu Mungu utanishikilia na ni wewe tu utakayeniongoza, maana wewe ndiye mwenye nguvu zote. Hakuna tegemeo lingine, hakuna tumaini kwa mwingine. Ni wewe tu Baba utasimama nasi na utusaidie Mwokozi. Kwa kuomba uwe pamoja nasi tunapoanza na hata tunapoendelea. Baba uwe pamoja nasi, tusaidie, tupe mawazo mazuri, tupe mwelekeo mzuri, tutumie Mungu wetu kama upendavyo. Let your will be done in the name of Jesus. Tunahitaji mapenzi yako yatimilike ndani ya Kristo Yesu. Tunakuhitaji Bwana. Tembelea mkutano huu, bariki watu wako Jehova, inua wazee kwa wamama, inua hata watoto wetu kupitia jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi. Omba mwanzo mzuri, kumaliza kuzuri. Kwa jina la Kristo tumeomba.
Kitabu cha Isaia 43 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba atoae gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza.
Hasa somo letu linaanzia hapo mstari wa 18. Anza.
18 inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. 20. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Watu wale niliojiumbia na nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu.
Amen. Hapo ndio tutafika somo letu la leo. Jehova Mungu, naomba ya kwamba ulibariki neno lako Mungu, tunapoenda kulizungumzia, tunapoenda kulitafakari, Bwana Mungu wetu uwe pamoja nasi, tuongoze, tuelekeze kama upendavyo. Kwa jina la Kristo tumeomba. Amen. Bwana na asifiwe. Neno letu linataka kutufundisha juu ya kuacha kutafakari mambo yaliyopita. Bwana tukuzwe. Tuache kutafakari juu ya mambo tuliyoyapitia. Hapa na wana wa Israeli walipokuwa katika safari zao, walipotolewa katika nchi ya Misri. Biblia inasema kwamba wasiyatafakari shida zile walikuwa nazo, matatizo iliyowasumbua, masumbufu na mahangaiko waliokuwa naye kule nchi ya Misri. Akawaambia msiyatafakari mambo yale yaliyokwisha kupita. Bwana tukuzwe. Maana mwanadamu katika maisha yake mara nyingi hufikiria mahali alikuwa, vile alikuwa mgonjwa, vile alikuwa na shida, vile alikuwa na matatizo fulani fulani. Bwana saidie, kiasi ya kwamba mawazo yanamrudisha nyuma. Bwana saidie. Mungu alipozungumza hapa akasema msiyatafakari mambo yale mliyoyapitia. Bwana tukuzwe. Yawezekana umepitia mambo mazito, yawezekana umepitia magumu, na sasa mambo hiyo ukiyatafakari yatakuzuia kufikiri mahali unaenda. Bwana saidie. Na Mungu akataka kukatiza mawazo hiyo, akaandika katika kitabu hii, akamwambia Isaya, andika, usiyatafakari mambo ya kale. Bwana tusaidie. Watu wa Mungu, ni mambo mangapi umeyapitia huko nyuma, mazito na magumu, ilitatiza mawazo yako, ilitatiza fikira zako, ikakusumbua. Biblia inasema kwamba Mungu angependelea uendelee kutafakari juu ya shida hiyo, maana hiyo ni kama ile kitu kinaitwa past tense. Bwana saidie. Tulipokuwa shuleni tuliambiwa kuna kitu inaitwa past tense, jambo ambalo limekwisha. Na hata kuna neno inasema past tense. Bwana tukuzwe. Mambo ambayo imepita, mambo ambayo yamepita. Mungu angependelea tuendelee kutafakari mahali, maana itaweza kufanya tusahau mahali tunakwenda. Bwana tukuzwe.
Watu wa Mungu, asubuhi ya leo na mchana wa leo, baba wetu ameangalia akaona kuna mambo inasumbua sumbua, inatatiza tatiza kimawazo. Ukikumbuka mambo yale umeshapitia. Bwana atukuzwe. Mwaka hii kuna watu watatafakari sana vile mwanzo wa mwaka ulienda. Mwaka hii kuna watu watafuata wataangalia mahali ambao tulisomewa asubuhi ya leo. Tulisomewa habari ya mizabibu, haitakuwa na matunda na hata mashamba haitakuwa na chakula. Bwana atukuzwe. Kuna watu watasimama hapo na itawatoa kwa dunia hii. Bwana tusaidie. Watu wa Mungu, wacha kutafakari mambo hiyo, wacha shida hiyo iende na shida yake, wacha past tense iende na hiyo. Tufikiri juu ya future yetu, maana future yetu ni ya maana kuliko past tense yetu. Bwana saidie. Shida tuliyokumbana nayo nyuma, hiyo ni past tense, ni mambo yameshapita. Sasa Mungu wetu anataka kufungua macho yetu tuangalie pahali tunaenda. Bwana tukuzwe. Kuna wakati Waisraeli walipokuwa wakitolewa Misri, walipokuwa wakafika mahali baharini, baada ya kutoka kule walikuwa Musa amewaongoza safarini, wamefika mahali hapa ambao ni kando ya bahari, hakuna njia. Wakaanza kunung'unika juu ya Musa. Musa, ulitutoa huko tuje tuangamie hapa. Bwana tukuzwe. Wakawa na uzito na ugumu. Kuna mtumishi wa Mungu Musa alikuwa ni mzee mzuri, alijua kimbilio lake, alijua mahali msaada wake ungepatikana. Akamgeukia Mungu, akamwambia Mungu, tufanye nini? Watu hii angalia jinsi walivyo, angalia kilio chao. Na huko Farao nao amewekwa moyo ati awafuate awarudishe utumwani. Bwana saidie. Farao anawafuata na magari na jeshi na mafarasi. Sasa wakiangalia nyuma, wanaona Farao amekuja na jeshi yake kweli kweli, mpaka vumbi inaonekana barabarani. Wakaanza kutafakari, wakaanza kuwa na uoga, wakawa na mashaka. What shall I do? Where will us be? Tunakuja kukufia jangwani hapa. Wanatukuzwe Musa. Lakini uzuri ni kwamba mtumishi wa Mungu Musa alijua kimbilio lake. Let me tell you today, jua kimbilio lako, jua kuliko na msaada wako. Musa aligeukia Mungu akamwambia Mungu, si unikumbuke, si ukuje utuoneshe njia. Bwana tukuzwe. Kuna kitu ilikuwa ndani ya moyo wa Musa, ati ya kwamba Mungu alimwambia hata ukienda huko usijali. Wakati mwingine alilalamika sababu ya ulimi wake ulikuwa mzito. Sasa anasema nitasema nini? Akaambiwa neno moja, nitakuwa pamoja na wewe. Bwana tusaidie. Ni furaha iliyoje Mungu kusema, kupeana ahadi, I shall be with you. Bwana saidie. Mungu akisema anakuwa pamoja na wewe, ni kumaanisha kwamba anasimama na wewe, anakutuza. Mahali hakuna daraja, anakujengea daraja. Mahali hakuna njia, anakuundia njia. Bwana tukuzwe. Akamgeukia Mungu, akamwambia Mungu, sasa nifanye nini? Barabara imekwama, njia imekuwa nzito. Bwana tukuzwe. Nifanye nini? Mungu akamwambia, una nini mkononi? Bado ni fimbo tu ile ulinipa. Bwana tukuzwe. Fimbo hiyo tumia hiyo, nyosha juu ya bahari. Bwana tukuzwe. Aliponyosha, Mungu akasababisha barabara kuwa maji ikasukumwa kando, ikasukumwa kando, barabara ikakuwa wazi. Bwana tukuzwe. Akaambiwa Musa, ambia watu hawa waendelee mbele. Bwana tukuzwe. Unaona mambo hiyo, ate Mungu akawaambia waambiwe waangalie mbele. Kwa nini wakaambiwa waangalie mbele? Maana bado wamekumbuka jeshi ya Farao na wanajua ni magari yanatembea, singewashinda wao, wanatembea kwa miguu na wale wanakuja na magari, si wangehofu sana, si wangesikia. Unajua mtu akiwa na uoga na wasiwasi, Mara nyingi anasikia sauti ambayo haziko, kumbe zinakoroga koroga ndani ya kichwa yake. Anasikia sasa ni magari yanakuja, anasikia migurumo. Bwana saidie watu wa Mungu, tuache kusikiliza nyuma, tuache kusikiliza kule tulitoka, tuache kusikiliza tabu hizo zilizotusumbua. Bwana tukuzwe. Tuanze kutafakari where we are going. Bwana saidie, maana kule mbele yetu kuna mahali pazuri tunaenda. Maana mwana wa Mungu Yesu alipokuwa duniani alisema, ninaenda kuwatayarishia mahali, na mahali pale pakiwa tayari nitarudi ili niwachukue mahali mimi niko nanyi muwepo. Bwana saidie watu wa Mungu, kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunatarajiwa, kuna mahali tunawaza juu yake, na ni pazuri kuliko mahali tulitoka. Bwana saidie. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Bwana tukuzwe. Watu wa Mungu, vile ulianza ni sawa, ulianza, but where you are heading is more better than where you started. Bwana tukuzwe. Mahali ulianza palikuwa pazuri kwa wakati wako, lakini sasa ni wapi Mungu anataka tutazame? Kule tunaenda mbele. Na ndiposa aliwaambia Waisraeli waangalie, waambie waendelee mbele. Bwana tukuzwe. Kwa hiyo nasi wazee siku ya leo na wamama siku ya leo tunaambiwa tuangalie mbele, tufikirie mbele, maana kule tunakakokwenda ni kuzuri kuliko kule tulitoka. Kule tunaelekea ni kuzuri kwa pendeza kuliko kule tulitoka. Bwana saidie. Huko nyuma kulikuwa na magonjwa na taabu na shida, matatizo na kupungukiwa ni kwingi, lakini tutakapofika kule mbele, kumbuka Waisraeli walikuwa wanaambiwa wanaenda wapi? Musa aliwaambia anawapeleka wapi? Kanaani. Lakini Kanaani hiyo ilikuwa Kanaani ya dunia hii. Nasi wa Kristo baada ya kuokolewa na Bwana wetu Yesu Kristo tumeahidiwa kwenda Kanaani. Which Canaan are we going? The heavenly Canaan where our God lives. Tunaenda Kanaani wa mbinguni, si ile hapa Israeli. Hapana, ya Israeli hata tukianza kuingia na kagari tuanze hii tunaenda tu masaa na tunafika. Lakini Kanaani yetu ya mbinguni aliyeenda kutuandalia bado anaandaa, labda anapaka paka rangi nyumba iwe smart, labda anapanga panga barabara ziwe nzuri, maana hata barabara ya huko ni nzuri. Bwana tukuzwe. Na sababu ya uzuri huo ndio anatuambia usitafakari mambo iliyopita, waza juu ya mambo yaliyoko mbele yako, ili ujue mahali unaenda. Kunahitajika jambo hili na hii na hii na ile. Bwana tukuzwe. Ni mambo gani katika maisha ya safari hii ya mbele tunahitajika tuwe nayo? Bwana tukuzwe. Tunahitajika kujua mambo fulani fulani. Bwana saidie. Hebu angalia Biblia yako, kitabu cha Sefania. Ni neno gani Mungu anataka kutukumbusha mchana wa leo? Ni sura ya kwanza tu.
1 mstari wa 14 inasema, hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, i karibu, nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. 15 Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na
Utustusi.
utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana.
Amen. Bwana atukuzwe. Tunaona Biblia ikiongea, yaani huyu mtu anaitwa Sefania, nabii wa Mungu, aliandikiwa andika juu ya siku hizo vile tutakavyokuwa, ate hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu. Wanasaidie.
Watu wa Mungu, siku hiyo ya kurudi kwake Bwana, kama vile Yesu alisema ninaenda na nitarudi. Bwana saidie. Neno la Mungu liliyasema imekaribia Yesu kurudi. Bwana saidie. Akasema afunulie nabii wake, na akaambiwa andika. Ati hiyo siku ya Bwana iliyo kuu ikaribu, ikaribu, nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana. Shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Mstari wa 15, siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na tusitusi, siku ya mawingu na giza kuu. Bwana saidie. Na hapo kufuatia inasema siku ya tarumbeta. Bwana tukuzwe. Watu wa Mungu, kuna siku kuu ya Bwana inakuja mbele yako. Kila kiumbe ya siku hiyo, kila kiumbe siku hiyo ambao Bwana Yesu anapiga parapanda, wengi watalia na kuomboleza. Maana hata mwimbaji wa wimbo aliimba akasema ya kwamba watalia lia na kuomboleza na hawataokolewa. Bwana tukuzwe. Kwa nini siku hiyo iwe ya kuogopya? Ni kwa sababu ni siku ya hukumu. Waliotenda mema watapokea baraka zao, waliotenda mabaya nao watapokea mshahara wao. Na mnajua kitabu cha Warumi kilisema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vizuri Mungu atusaidie tukajue siku hiyo kubwa ambayo inakuja. Siku hiyo iliyoko mbele yetu, iko mbele ya kila kiumbe. Bwana saidie. Hata kama ni mwanaume ya nguvu, hiyo siku iko mbele yake. Hata kama ni mwanaume dhaifu, bado siku hiyo iko mbele yake. Bwana saidie. Hata mama mrembo, bado siku hiyo iko mbele yake. Hata mama shosho, bado siku hiyo iko mbele yake. Bwana tukuzwe. Na kwa sababu siku hiyo inakuja kwa watu wote, watu yetu ni vizuri tutafakari juu ya siku hiyo ya kuja kwake Bwana. Ni vizuri tutafakari juu ya siku hiyo, tujiulize, itakuwaje? Nitakuwa wapi? Nitasimama pande gani? Bwana tusaidie. Yesu nĩakamũrania ngano na thawani, ngano aikie ikũmbĩ na thawani mwaki-inĩ. Ũiye ya mũrata ndorio gakorwo rĩ ha rĩrĩa Mwathani akoiga njokeria rĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe. Ati siku hiyo utakuwa upande gani? Maana Mungu atagawa. Waliotenda mema wataingia pamoja na Bwana paradiso, nao waliomkataa Yesu na kuishi katika dunia ya dhambi hata watakwenda katika ghadhabu na hukumu ya milele. Watu wa Mungu, wakati Yesu anakuja kutenganisha, agawanishe, aseme nyinyi endeni pande hiyo, nanyi endeni pande hii. Ni vizuri kujiulizaga, nitakuwa upande gani? Yesu akija kama siku ya leo, jioni ya leo, usiku wa leo unaokuja, parapanda ya Mungu ikilia, mimi nitakuwa wapi? Maana hakutakuwa na nafasi ya kwenda kujiandaa. Vile ulivyo ndivyo utakavyokwenda. Bwana saidie. Vile ulivyo ndivyo utakavyokuwa. Nami nataka kukuhimiza siku ya leo, tafakari juu ya siku hiyo iliyoko mbele yako, kwa maana mashujaa watatetemeka. Watatetemeka kwa sababu gani? Watajiuliza. Na hata kuna watu kanisani watajiuliza, ndatigwo atĩa ta mũthĩni, ndatigwo atĩa ta mũthĩni, ndamenya ũtungata wakwa. Ai, hebu niambie hapo mbele yake. Bwana tukuzwe. Kuna watu watawachwa na wanaanza kulia, nimewachwaje?
Nilikuwa mwimbaji kanisani, sasa nimewachwaje? Kumbe umewachwa kwa sababu ulikuwa na jambo fulani. Unaimba mzuri, tunakuona wewe ni tosha, lakini kule nyuma hatujui unaendelea kufanya nini. Bwana tukuzwe. Watu wa Mungu, jikaze na ujitahidi. Penda Yesu, kaa kwa mpango wa Mungu, ishia Mungu na ujifundishe kuwa mwaminifu, maana siku hii inapokuja itakuwa ni nzito, itakuwa ni gumu, maana wote watasimama mbele za Mungu. Na ukisimama mbele za Mungu, wewe utaulizwa juu ya mambo yako. Kama vile mnakumbuka wiki ingine tulifundishwa juu ya talanta. Hakuna aliulizwa na mwingine, hapana. Kila mtu aliulizwa kulingana na kile aliyopewa. Bwana tukuzwe. Aliyepewa talanta 5 aliambiwa simama hapa, nieleze ulifanya nini. Aliyekuwa na talanta 2 alisimama hapo akaulizwa ulifanya nini na talanta 2. Wewe ulipewa talanta 1, ulifanya nini na talanta yako? Bwana asaidie. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kila mmoja atasimama mbele za Mungu na kila mtu atajieleza siku hiyo. Sijui kama watu wataenda kama dunia ya leo. Adamu aliitwa akaulizwa, Adamu ulifanya nini? Ati si ile mwanamke ulinipa. Siku hiyo hakuna blame. Siku hiyo hakuna lawama, wanakuruhusu. Sababu hata ukisema ni shetani alinidanganya nikamfuata, hata shetani atakwambia wewe, wacha kuniwekelea maneno. Ulinifuata ulijua mimi bahati naenda. Bwana tukuzwe. Sasa tusikubali watu wa Mungu kuwa na lawama na blame za kila aina, sababu kila mtu ataeleza mambo yake mwenyewe. Kama vile wa talanta 5 aliongea na Bwana akamweleza vile alitumika. Wa pili akasimama akatoa ripoti zake kulingana na bidii yake na uaminifu wake. Naye wa moja naye alisimama na moja akajieleza mbele ya Bwana wake vile alifanya. Kwa hivyo siku hiyo hakuna mrembo. Siku hiyo ni kila mtu asimame na miguu yake. Na hii ndio sababu tunaambiwa usitafakari yaliyopita, maana yaliyo ya maana ni ile iko mbele yako. Mzee atasimama na miguu yake mwenyewe, mama atasimama na miguu yako mwenyewe, kijana wetu atasimama na mkono wako mwenyewe, na msichana yetu atasimama na mkono wake mwenyewe. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, tujikaze mwendo, tumpende Mungu na tujifundishe kuwa waaminifu, maana ufunguo master key ya huko ni uaminifu. Bwana saidie. Master key ni ufunguo unafunguaga karibu kifuri yote. Bwana saidie. Naye master key ya mbinguni ni juu ya mtu kuwa mwaminifu. Maana hata ile talanta waliokuwa wamepewa, mtu alipoulizwa wa kwanza alisema, uliniwachia talanta zako 5, nikafanya biashara nazo, imepata faida 5, sasa yote ni 10. Aliambiwa, well done, mtumishi mwaminifu. Aliyekuwa na mbili naye akasimama akasema, ulinipa talanta 2, sasa nimefanya biashara imezaa ingine 2, sasa yote ni 4. Bwana atukuzwe. Alafu mwisho akaambiwa, mtumishi mwema, ingia ndani, ingia katika raha ya Bwana wako. Bwana atukuzwe. Lakini aliyekuwa na moja akaulizwa, na wewe? Akasema, mimi nilijua wewe unavuna mahali hukupanda, sasa nikaficha hiyo yako chini ya leso, na ndio hii chukua ni yako. Bwana saidie. Tajiri wake alimwita mtumishi bovu, alimwambia mtumishi bure, kwa sababu hakuwa na kitu. Bwana saidie. Usikubali kuwa bure machoni pa Mungu. Yesu anaporudi atakukuta ukiwa namna gani? Unaweza kuitwa mtumishi bure. Bwana tusaidie. Hata kama karama hiyo ulipewa ni kuhudhuria kanisa, kuwa mwaminifu katika kuhudhuria kanisa la Bwana. Bwana saidie. Yawezekana huna shughuli mingi umepewa, Lakini wewe ni mshirika mzuri unapohudhuria kanisa kwa wakati. Tumia hiyo karama ya kuhudhuria kanisa kwa wakati. Wamama wanapokutana katikati ya wiki, kuwa wa kwanza kufika katika mkutano. Usikuwe late kama. Bwana saidie. Usikuwe late kama. Inaweza kuwa late kama hawataingia. Bwana saidie. Hata mke wa Lutu aliambiwa tokeni mwende na muangalie mbele na usonge kusonga na msiangalie nyuma. Bwana tusaidie. Mke wa Lutu akasema, sasa marafiki yangu nimewaacha namna gani? Si aliangalia nyuma. Alipoangalia once, moto kutoka mbinguni ulimkausha nani? Alikaa akiangalia Sodoma. Hakurudi kuona mahali walikuwa wanaenda. Bwana saidie. Watu wa Mungu, ni vizuri kuangalia mbele. Tuangalie mahali tunaenda. Tuangalie mahali Yesu alisema naenda kuangalia. Tuangalie mahali tutaishi. Bwana tukuzwe. Maana hapa tunaishi miaka kidogo, mwaka moja, siku moja, miaka 20, miaka 50, miaka 90. Bwana saidie. Na ukiwa na mingi 100. Lakini zaidi ya hiyo, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwenye kikao kile tulienda, tutaenda kukaa pamoja na Bwana. Hatutaishi miaka hiyo tulikaa duniani. Huko tutakuwa milele pamoja na Kristo. Watu wa Mungu, kwa nini tusikaze mwendo na tuangalize macho yetu mbele, tuone mahali tunaenda, ili Mungu wetu atusaidie, atushikilie kama alivyoshikilia mitume wake. Bwana tukuzwe. Alishikilia mitume, na hata sasa kanisa la leo bado wanalishikilia. Kuna wazee wamemwamini Mungu, wanampenda Mungu kweli, wamejifunza kuwa waaminifu. Kuna wamama wamejifunza kuwa waaminifu na wanashikilia imani yao ndani ya Kristo Yesu. Akiambiwa turudi nyuma, anasema hatuendi. Akiambiwa twende kwa mganga, maana shida hii imekuwa mingi, anamwambia hapana, wewe peke yako, mimi si wa huko, niliokoka, nampenda Yesu, yeye ni Bwana. Kurudi kwa mganga tawe. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vyema tujitahidi, tukaze mwendo, tumpende Yesu na tujifunze kuwa waaminifu, na katika hali hiyo ya kuaminika, mbinguni kutazidi kuwa karibu. Bwana saidie. Hakutazidi kuwa kurefu. Hapana. Kuna kuwa mrefu kwa mtu yule anaweza kurudi nyuma, lakini ikiwa ni kuendelea mbele na kusonga mbele, kumpenda Yesu, kujitoa kwa Yesu, hutaona safari ikiwa nzito. Maana atakuwa wa karibu, atakutia nguvu, ataendelea kukujalia, ataendelea kukusaidia, ataendelea kukuongoza. Bwana tukuzwe. Hivyo watu wa Mungu, ni vyema tunapoishi tujue ya kwamba Mungu wetu anatukumbusha tutazame mbele. Siku hiyo inakuja kwa haraka haraka. Bwana saidie. Na kupiga muhuri mstari hii ya Agano la Kale hii ya Sefania ni Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11. Biblia inasema naja upesi. Shika sana ulicho nacho, mtu asikuja akanyang'anya wewe taji yako. Bwana saidie. Watu wa Mungu, tujikaze, tujue ya kwamba kurudi kwa Yesu kunazidi kuwa karibu. Na kukizidi kuwa karibu, tujiweke tayari, tukae chojo kila siku, fanya jambo. Bwana saidie. Kila siku fanya jambo. Kama vile unaweka kwa tumbo, si kila siku tunaweka kitu kwa tumbo. Hivyo hivyo weka kitu ndani ya roho yako. Mwite Mungu, mwambie Bwana unikumbuke, unisaidie, usimame na mimi, simama na familia hii ulionipa, uituze na uilinde. Bwana saidie. Kwa maombi, ombea familia hiyo uliyopewa. Biblia inasema Ayubu aliamka mapema asubuhi kuombea familia yake. Nawe amka mapema, ombea familia yako. Ili ikiwezekana tuwe nao mbinguni siku ya mwisho. Bwana saidie. Maana ukiwacha kuwaombea, nani mwingine atawaombea? Si wakizunguka zunguka wanaingia tu kwako. Wanawashaga boma ngapi huko mbele? Si ni nyingi, lakini wanaona kwa baba yao, kwa mama yao ndio nyumbani, kwa sababu huko ndio kwao. Hivyo hivyo watu ya Mungu, tuombeane familia hiyo ili Mungu awasaidie Tuwe pamoja na wao katika ufalme wa Baba. Maana Yesu alisema mahali fulani ya kwamba uokovu huu ni wetu na watoto wetu. Bwana saidie. Usivunjike moyo, usikate tamaa eti kwa sababu inaenda inaenda. Mwambie Bwana Yesu, bado hapa hapa ninakuangalia, bado hapa ninakutazamia. Mungu kuja, tembea Mungu, fanya jambo, wasaidie, walinde, wakinge, na mwisho wa mambo yote atawaleta. Maana neno la Mungu linasema kwa Mungu yote inawezekana. Bwana awabariki. Kuna mstari huo wa 18 wa Sefania anasema nini? Anasemaje Sefania mstari wa 18?
Mstari wa 18 inasema, 1:18, fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakao katika nchi hii, naam ukomo wa kutisha.
Amen. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba ati siku hiyo Mungu atakomesha kila kitu. Unajua kulikuwa na wakati mmoja Mungu alitaka kukomesha dunia, lakini akawacha watu wanane peke yake katika dunia. Na alipokomesha dunia na akawacha watu nane, si waliendelea kuzaana, walienda kuongezeka. Ndiposa mimi na wewe tuko. Bwana atukuzwe. Kwa sababu Mungu aliendelea kuwa ulimwengu uendelee kuwa ulimwengu mzuri wa watu kukaa. Lakini maajabu ni kwamba siku hiyo Biblia inasema mstari huo wa 18, ati Mungu atakomesha kila kitu. Bwana tukuzwe. Dunia hii tunayoikaa, hata ukijenga ghorofa 8 haitakaa. Bwana tukuzwe. Siku hiyo ya Bwana ikikuja itakujwa kama karatasi. Bwana tukuzwe. Dunia itakunjwa na mambo yote yaliyopangwa juu yake itaisha. Lakini walio ndani ya Kristo Yesu watapelekwa kwenye makao mapya. Bwana tukuzwe. Nao waliomkataa Yesu na kusema sitaki mambo hiyo, ati nilianza kusikia zamani, waachana naye. Bwana tukuzwe. Nao wataingia katika hukumu na hawatahurumiwa siku hiyo, watalia lia na kuomboleza na hawataokolewa. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wamechelewa. Watu wa Mungu, wakati ulio mwema ni wakati huu ungali mzima. Wakati huu ungali unajisikia kutembea, wakati huu unasikia unaweza kumwimbia Mungu kawimbo. Hivyo wakati wako mzuri kutafuta kukubalika mbele za Mungu. Hivyo wakati wako mzuri mama, utafute kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Umwambie Mungu, tembea na mimi safari hii ya kuelekea mbinguni, nahitaji mkono wako nishikilie. Wazee waseme hivyo hivyo, Mungu awashikilie ili twende mbinguni. Siku moja tuseme ni hapa tumefika na tunafurahia kuwa mahali pale. Kwa hiyo watu wa Mungu, Biblia imesema fedha haitatuokoa, hata dhahabu hazitatuokoa. Bwana saidie. Ni nani atuokoe? Ni nani atakuwa upande wetu? Ni Mungu peke yake. Yeye ndiye atakuwa pamoja nasi, na kwa sababu anatupenda na anasikia kuwa na mzigo juu yetu, nasi tuendelee kumpenda zaidi, tuendelee kujitoa kwake, tuendelee kumtafuta. Maana kitabu kingine cha Isaia nafikiri 55 mstari wa 6 hivi inasema kwamba mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Bwana tukuzwe. Tumtafute Mungu. Musa akamtafuta Mungu, Mwangi wangu tafuta Mungu, na marafiki zangu mama Ekonyo tafuta Mungu. Wakati ugali sauti inatoka, sema na Mungu, tafuta uso wa Bwana, mwambie nikumbuke, mwambie nisaidie, utembee na mimi mpaka nitakapofika mwisho wa safari yangu, nifike na wewe. Bwana tukuzwe. Mwisho wa safari ni vizuri tumalize pamoja na Kristo. Mwisho wa safari nzuri ni yule atamaliza pamoja na Kristo, akae pamoja na Yesu milele. Nakumbuka mtu mmoja, watu wa dunia walikataa Injili, Akawahubiria injili nzuri ya kufa na kufufuka kwa Yesu, lakini wakaikataa, wakamrushia mikono, hata wakaamua wamrushie mawe, walimpiga. Lakini Biblia inasema kwamba walipokuwa wamemlemea na mawe, akainua macho yake juu, akapiga magoti chini, akamuona Bwana Yesu, akaona mbingu imefunguka, mlango wa mbinguni umefunguliwa, akamuona Yesu amesimama mlangoni. Bwana atukuzwe. Katika hali hiyo ya kumuona Yesu, akamwambia Yesu, samehe watu hivi, maana hawajui wanalolitenda. Wanataka kusindikisha mtu anajua kwao. Mtu anajua kwao, unamsindikisha na mawe nini? Bwana asaidie. Na anajua kwao. Yesu akamlaki mlangoni, akaingia pamoja na Kristo. Stefano akamwambia, pokea roho yangu Yesu, pokea moyo wangu, pokea moyo wangu. Akachukuliwa mbinguni na anaishi mpaka siku ya leo. Tutakapofika mahali pale, tutakapoona Stefano tutamuona hapo. Bwana atukuzwe. Maana alimaliza vyema pamoja na Kristo. Hata nasi watu wa Mungu tujikaze, tumalize pamoja na Kristo na tuingie pamoja na yeye katika kikao kile alienda kuandalia wampendao. Baba wabariki na azidi kuwasaidia na azidi kuwatenda mema. Wamama wazee, tukubali kumpenda Yesu. Wazee vijana, tuendelee kumpenda Yesu. Vijana wetu tumpende Yesu na tukae kwa mpango wa Mungu. Maana kurudi kwa Yesu kunazidi kuwa karibu. Dunia vile umeiona inachanganyikiwa, huyu anasema hii, huyu anasema ile. Ndivyo ilivyo. Maana kuna kitu ilionyeshwa mtumishi mmoja wa Mungu. Mtumishi mmoja wa Mungu aliitwa Timotheo. Alikuwa kijana mzuri, alimpenda Mungu. Na vile alimpenda Mungu, siku moja aliambiwa aonyeshwe mambo na aandike. Akaambiwa andika siku za mwisho. Akaambiwa andike siku za mwisho. Alipoandika siku za mwisho, ati zitakuwa nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kukosa, wenye kukataa mawaidha, watu ambao hawataki suluhu. Siku ya leo ukikuta mtu anapigana na ndugu yake, umwambie usimame katikati yao, umwambie Musa, wachana na ndugu yako, kwa nini unapigana naye? Atamwambia, oh, kumbe wewe ndio unamfanya kuwa kiburi, anisumbuae hapa, anageukia wewe, anakuweka ngumu. Bwana saidie. Wewe unajikuta katikati ya vita ambayo haikuwa yako. Bwana tukuzwe. Kwa nini? Kwa sababu kizazi kilichoko ni kizazi ambao hakitaki suluhu, kizazi ambao hauwezi kuwabadilisha. Hivyo watu wa Mungu, tujue ni wakati gani tulio nao. Ni wakati mzito, ni wakati wa siasa, ni wakati mgumu. Bwana saidie. Wewe usiingie siasa, siasa zetu ziwe ni ya kwenda mbinguni. Kufikiri na kuwaza kwetu juu ya kufikiri vile tutaenda mbinguni, maana huko ndiko tutaishi na huko ndio tutakaa milele pamoja na Kristo. Kwa hivyo watu wa Mungu, nikimalizia, nataka kuambia watu wa Mungu, penda Yesu, kaa kwa mpango wa Mungu, kaa kwa njia zake Mungu, jitenge na dunia ya dhambi, jitenge na siasa za dunia, kaa kwa mpango wa Mungu, maana kwa mpango wa Mungu mwisho wa mambo yote kuna raha, kuna utulivu mzuri, kuna hali nzuri. Huko kwa Yesu tunaendaga ni kuzuri, kunapendeza, kuna tia moyo. Hatutagojeka huko, hatutatukanwa huko, hatutadharauliwa siku hiyo. Tutakuwa pamoja na Kristo milele na milele. Bwana asaidie. Kwa hivyo tukaze mwendo, tuishi na Mungu, tumtumikie Mungu tunapokuwa hapa duniani, na siku hiyo ikifika twende mbinguni kama vile Stefano alikwenda, twende vizuri pamoja na Yesu na tukae pamoja naye milele. Baba awabariki sana na azidi kuwasaidia. Neno limesema tusiyatafakari yaliyopita, tuanze kufikiria yaliyoko mbele yetu. Na hii ndio Israeli waliambiwa waangalie mbele. Nami nasema Wakristo wetu tuangalie mbele, tujue mahali tunaenda, maana kurudi kwa Yesu kunazidi kwa karibu. Yesu akirudi atukute tayari. Yesu akirudi atukute pamoja na yeye na tupate kufurahia pamoja na yeye katika ufalme wake wa mbinguni. Si Mungu awabariki, si Baba watende mema. Tusimame juu.
Bwana. Mwambie Bwana akukumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke, nisaidie. Nisije nikawa ninawaza juu ya kule nilitoka, bali niwaze na kule ninakwenda. Ni kwa sababu nilikotoka kulitoka, na kule ninakwenda bado kuna nigoja mbele. Kule ninakwenda kuna nigoja mbele. Bwana unisaidie, Bwana unionekanie, Bwana unitie nguvu, Bwana unisaidie. Sina mwingine wa kutegemea, sina tumaini kwa mwingine, ni wewe tu Bwana. Unikumbuke na unisaidie na unishikilie na uniongoze kwa nuru yako, ili Mungu siku moja nifurahie kuwa pamoja nao.